Naam, tuachane ya Waititu tuende sasa kwa madaktari ambapo mtazamaji, ni juma la pili tangu mgomo wa kitaifa wa madaktari kuanza, na sasa hospitali ya rufaa ya Moi jijini Eldoret haina hata daktari mmoja wa kuuguza wagonjwa wanaofika hospitalini humo. Sawia na hospitali kuu ya Coast General, idadi kubwa ya madaktari waliokongamana hii leo hapa jijini Nairobi ili kujadili swala la mgomo pamoja na kutoa mapendekezo yao kuhusiana na mgomo huo.
We have been telling huyu jamaa si mzuri bwana.
Alhamisi tarehe 27 mwezi Septemba, nchi iliamkia tangazo la Wizara ya Huduma za Afya lililotangaza nafasi za wauguzi na wasimamizi wa kliniki waliosajiliwa. Kama alivyoahidi Waziri wa Huduma za Afya Profesa Anyang' Nyong'o, aliyewapokonya madaktari wote walioshiriki kwenye mgomo mishahara yao ya mwezi Septemba, akipania kuajiri madaktari 1,000.
Unless he's talking about witch doctors, there's zero chance that he's going to get 50 doctors to hire in Kenya. Again, for us, that's a very welcome move. It's part of the Musyimi recommendation that we have 1,000 doctors per year, but we're watching with keen interest where he's going to get them from.
Hii leo wakikusanyika kwa idadi, asilimia kubwa ya madaktari wanaohudumia hospitali za umma kote nchini walikuwa jijini Nairobi, wote wakiukokoteza msimamo wao wa kutorudi kazini na kuamua kuishurutisha serikali kwa kuwaongezea mishahara yao.
This morning, a section of the union leadership actually finally got a chance to meet the minister. He called us to a meeting this morning, which is a very good step. We are very far from agreeing, but the fact that now there's dialogue, we are seeing that's progress in our books, that is good progress, and with that we can hope that we can find a solution.
Lakini taswira imebaki ile ile kwenye hospitali zetu za umma, wagonjwa wakiwachwa bila wa kuwahudumia, vitanda katika wodi nyingine hata vikikosa wa kuvilalia. Hospitali ya rufaa ya Moi isiwe na daktari hata mmoja, na ile kuu ya Coast General ikibaki na wauguzi tu, hali iliyoacha wagonjwa wengi taabani.
We feel very much for the patients. That is why we are escalating this problem today, because if we don't, then the government is going to keep doing the rounds they did, where they take the press to a choreographed visit to a hospital to give the impression that things are working while patients are suffering.
Endapo serikali haijatilia maanani maslahi ya wagonjwa hawa, hali ya afya humu nchini itazidi kudorora. Saida Swaleh, KTN Leo, Nairobi.